Wakati haya yote yanaendelea, naomba nitoe ushauri. Kijana, kama bado hujaona mitikasi yako imesimama, yaani unajua kuna ile ndio kwanza unajaribu jaribu, I say usitoke nyumbani.
Sure.
Yaani usitoke nyumbani.
Kwa maana mshua.
Mama akusimange, baba akusimange, pishana nao hivyo hivyo.
Hakuna kutoka nyumbani.
Yaani kula ugali wa masimango ni heri ule ugali wa masimango kuliko hata wa masimango wenyewe huupati.
Jamani. Ugali wa masimango. Kuliko ukose hata huo ugali wa masimango. Ukose.
Tena kama upo mkoani, usijichanganye ukaja da, hujui utafanya nini, hujui utakuwa na mitikasi gani ya kufanya. Utapachukia sana Dar es Salaam. Yaani utapaona hapa hapafai. Kwa hiyo kama una mitikasi yako ambayo umepambana bado haijasimama, please usitoke nyumbani.
Hapa vai, kwani bora tu kama hujapata cha kufanya. Nyumbani. Kapo hapo.
Yaani simangwa. Wewe sema wewe sasa hivi umeoa, wenzako sisi sasa hivi wana duka lake. Tena kwa mfano kama ni Moshi. Mwingine anasema mtoto juzi amesema kuja na gari yake hapa. Amebadili gari nyingine. Wewe tu uko hapa tunakula ndizi mdomo unasema na mbege.
Lakini huo ni uzembe.
Ondoka, usiondoke.
Mimi hapo siwezi kukubaliana na yeye.
Usiondoke bwana.
Huo ni hapana.
No, ondoka kama una uhakika.
Kama
Hiyo nayo pia ni shida.
Usibeti.
Usibeti kwa nini?
Unabeti unakuja da.
Yaani wewe usiseme wewe unamaanisha kutoka kuja da au kwenda kutafuta.
Ndio zile hivi natoa mfano.
kutoka nyumbani
Hivi unajua yule shikaji mwana nao da, siku ya kwanza nakwambia Lombano. Akujui jina.
Usiwe kama broiler sasa.
Anakwambia subiri, sikiliza.
Unajua hiyo ni shida.
Anakwambia hivi, bro samani. Wapo wengi sasa. Da bro samani, nilikuwa naelekea Mbagala, nimepeleza 200 hapa, naomba uniongezee nauli.
Yaani unatia buti huyo huyo.
Mwanzo mimi nilikuwa sijui. Nikampa nauli. Nimepita kama siku mbili, nimerudi kituo kile kile. Kaja kunifuata kwa gia ile ile kwamba bro, nilikuwa naelekea Mbagala, nimepeleza tu 200 hapa, naomba uniongezee 200 au mwingine kwamba 600. Nikagundua kumbe ile ndio biashara yake anayoifanya.
ndio
Ndio hivyo.
Kila yaani anabadilisha tu vituo, anaenda hapa, anaenda hapa.
biashara hiyo. Anakuomba 200 200.
Wewe umekutana naye kwenye
Huyu ni kwa nini? Aliamua kutoka kwao, aliacha ugali wa kwao. Ndugu yangu, rudi nyumbani, rudi.